Nategemea kuona wasanii wanafanya kazi nzuri na wajibu wetu si kuangalia vitu vizuri, na ukizingatia hata sinema zetu pia wanaenda vizuri katika kuandaa, na nafikiri wanaendelea kutenda haki kwa wasanii, na hicho ndio kinachopendeza zaidi. Kuna makomedian wakongwe ambao wapo mpaka sasa hivi, na kuna makomedian wakongwe ambao watu wanatambua thamani yao kipindi hicho. Yaani kuna tawala nyingi, unakuta kuna tawala za Mkapa mstaafu, kuna watu walifanya kazi, kuna tawala ya Kikwete hivyo hivyo, kuna wasanii walifanya kazi, unaona kwa sawa katika kipindi hiki walifanya kazi nzuri sana. Tuzo za heshima, tuzo za heshima, kwa sababu mimi sasa hivi huwezi kunikompare na kunishindanisha na msanii wa sasa hivi. Utakuwa unanivunjia heshima kwanza. Kwanza sitokubali. Au zaidi hapo nitasema bana akashinda yeye. Unajua? Ili mimi nibaki na heshima, si ndio? Yeah. Ndio maana tunasema kwamba hata hawa waandaaji walioandaa sinema zetu mpaka sasa hivi wana miaka 2. Lakini ukiangalia sisi ambao tume extend kwenye hii kazi na miaka zaidi ya 20. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba sio kwamba walikuwa hawapo, walikuwepo. Sema nafikiri si ndio huo serious au lengo lao linakuwa sio labda ni kutaka tu kupiga hela kwa muda. Lakini mimi nawaombea sinema zetu wafike kwenye lengo, at least wakifika kama miaka 10 tunatengeneza kweli uzito kwamba watu wako serious, unajua? Ya, na ndio maana tunakuta sisi kwa sisi ambao tunatambua hivi vitu huwa tunaangalia safari ya muandaaji. Unajua huyu afiki mbali. Yeah.
Ila inasemekana kwamba hizi tuzo haziwapatii heshima ma comedians. Yaani hampatii heshima ile, hakuna vipengele maalum vikubwa kama kipengele cha mwigizaji bora wa kiume. Pia ingekuwa pia na nyinyi pale watu pia wapige kura.
Ya, mimi nafikiri hilo swali ungewauliza wenyewe kwanza sinema zetu wanaona, kwa sababu siwezi kusema mimi natakiwa kufanywa kitu fulani, no, wao wanaona. Na pia tuwaache wao, nafikiri next time kama ni hivi karibuni watafanya, itakuwa ni vizuri pia kwa motivate wasanii wakongwe kuona thamani yao.
Na mimi nafurahi kuja kuona, nione wasanii wenzangu waliofanya vizuri au watakaofanya vizuri, kwangu itakuwa vizuri kidogo.
Bana, nilikuwa around na vijana hapa walivyokuona tu nikaona watu wanajishikashika mifuko ni
Wengi wanakuwa hawana kitu. Ukimwona mtu ajipapasa papasa hela hana. Tajiri hawezi kujipapasa.
Sio kwamba simu zao wameficha.
Wanaficha vitu, lakini sasa Dude anapokuwepo eneo, paka uone hauna kitu ndo Dude hutomuona, lakini ukiwa unamuona na maana wewe uko salama.
Vipi, ushawahi kumpiga mtu mzee?
Hapana, sijawahi kumpiga wala sijui uhalifu, wala sijawahi kukamatwa wala sijawahi kuwa na kesi yoyote, hata ya kupigana sijawahi. Kwa hiyo kifupi sijawahi kukaa nyuma nondo.
Leo bana, nini ambacho unategemea hasa kukiona kwenye tuzo za leo za SZIFF?
Nataka kuona ubunifu, nataka kuona mabadiliko, nataka kuona kiwango kinavyokuwa cha sanaa. Nategemea kuona mambo mengi kwa sababu tunatengeneza wasanii na tunahitaji wasanii wapya. Bahati nzuri ni wasifu walioandaa tuzo, wameweza kuweka na wasanii chipkizi na watu wengine ambao sio wale ambao tumewazoea kuwasikia majina yao au kuwaona katika television na mambo mengine. Kwa hiyo nafurahi kuona hizi tuzo zimechanganya watu wote, malejendari pamoja na underground au wasanii chipkizi.